Kwa Mamboleo kwa Rehani kwenda Shimbwe kilomita 13.4. Najua pia kuna barabara inayotoka Rehani kwenda Mburia, hii ni kilomita 4. Mtendaji wa TARURA yuko hapa na waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Nataka waseme bajeti iliyoongezeka kwenye TARURA na mipango yetu kwa upande huo. Karibuni sana. Mtendaji wa TARURA. Okay.
Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa ongezeko la bajeti ambayo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 273 mpaka bilioni 966.
Anakuja, tulia, unakuja kusikilizwa, tulia. Ndio.
Na kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais, tutajenga jumla ya kilomita 237.63 za lami, 736 na tutajenga kilomita kwa barabara kwa kiwango cha changarawe 11,988.
Kwa upande huu Kilimanjaro au mkuu wa mkoa tusaidie kwa Kilimanjaro.
Mheshimiwa Rais, katika fedha ambazo ametaja ujenzi wa TARURA ni kwamba katika hizo tutachambua kiasi ambacho kinatakiwa kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa Mheshimiwa Rais, yale maeneo yote ambayo ametaja kama ulivyosema kwenye hotuba yako, tutakwenda kuyafikia Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana.
Rawe, ninachoahidi ndugu zangu kwamba ifikapo 2025 barabara zilizozitaja zitakuwa zimejengwa kiwango cha mara na kiwango cha lami. Lakini mbali ya hayo, najua pia kuna tatizo la maji kwenye eneo hili, na mtakumbuka kwamba tulipokuja kwenye kampeni tulitoa ahadi ya kumaliza tatizo la maji na kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo kwa upande wa Rau, kwa bajeti ya mwaka huu ambayo tunakwenda kujitahidi fedha zitoke, kwa upande wa Rau tumetenga bilioni 1 na milioni 70 kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji eneo la Uru Kaskazini. Na kwa upande wa Uru Kusini kuna shilingi milioni 387 ambazo tunakwenda. Upande wa Uru Mashariki ni milioni 387,630 tunakwenda kuzitenga au kuzitafuta kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji. Na Uru Kaskazini ndio zile fedha ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tunakwenda kuzitafuta fedha tuje tumalize miradi ya maji ili wananchi wengi zaidi wapate maji. Kwa ndugu zangu, kwanza niwashukuru pia kwa kuja kwa wingi namna hii kuja kunipokea na kunikaribisha huku Uru, na niseme kwamba miradi yote ambayo tuliahidi kwenye kampeni iliyotolewa ahadi tunakwenda kuitekeleza. Niwaombe sana mbaki salama, mdumishe amani, tuchape kazi kwa bidii ili taifa letu liende mbele. Na mimi kwangu sitatulia, na mawaziri wangu na wasaidizi wote tutachapa kazi kwa bidii ili taifa letu lisogee mbele kwa haraka, ili changamoto za wananchi tuziondoe kwa haraka, ili Maisha ya wananchi yawe na ustawi mzuri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwaombe Mungu awabariki.